Kwa hiyo lazima tufike stendi tukubaliana na matokeo kwamba wenzetu wametuzidi kiwango, wako vizuri, ni timu ambayo ina perform vizuri. Sisi bwana wachezaji tuseme kiujumla tu timu yetu nao ni msimu wao wa kujidai. Kwa hiyo lazima tukubaliane na matokeo.
Kwa hiyo umekubali kwamba Simba mmekuwa ni wabovu msimu huu?
Msimu huu mbona nao walishateseka karibia misimu minne.
Msimu wa tatu.
Msimu wa tatu wache nao wapate matunda yao. Wakati cheka watu.
Pengine lipi la kufanywa kazi kwenye kikosi chenu?
Yaani kiujumla tu Simba wafike stage kwamba wajue kwamba haya ni inatakiwa kwamba ni mabadiliko, kwamba haitakiwi tena, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Simba ni watu wanaoleta wako chini ya kiwango, yani hawana haja kuja kuchezea Simba. Tuongee tu ukweli, tutapata shida, tutalalamika, lakini ukweli viongozi wafike stage wabadilike, wasajili watu ambao tutakaoona kwamba tunaweza sio kwenye ligi tu, hata ubingwa iwe msaada kwetu sisi. Leo tunapata shida, angalia kama hivi ukipita, hao ni wale wale tu wa kupigwa tano si ngapi. Sasa hizo wataanza kusema tumewapunguzia adhabu.
Nani ambaye hana haki ya kucheza Simba?
Asema mwandishi, niongee tu ukweli kwa sababu hata nguvu zinaniishia yani kuongea kwa sababu sijui nisemeje. Bwana, kiujumla tu tukubaliane na matokeo haya, ndio matokeo halisi. Kwa hiyo tukubaliane nayo wana Simba.
Na ubingwa sasa rasmi basi.
Ubingwa bado mbio zipo kwa sababu bado mechi zipo.
Yanga huyu kwamba
Kwani yeye Yanga ni nani shehe wangu? Yanga anapoteza. Si bado je akipoteza michezo minne Simba yumo? Sio mpira unachezwa je? Bila kosa au unasemaje? Bila ni makosa, unaweza kufanya kosa ukaadhibiwa. Si ndio maana yake? Kama leo sisi tumefanya kosa tumeadhibiwa, ni mambo ya kawaida.
Lakini kwa alichoonyesha leo aendelee kupewa muda.
We bwana, tusiongee unafiki bwana. Bwana, kuna watu wa kuelimisha bwana. Fred bwana, kama kuna mashamba yanatakiwa akaangalia kwanza kulima.
Kama mtu wa football.
Ni goli zuri, ni goli zuri, ni goli ambalo tuseme tu kwamba sisi wenyewe katika ulinzi wetu mabeki walifanya uzembe, tukafika stendi jamaa wakaitumia nafasi. Kwa hiyo kwamba labda alikuwa offside ni kitu ambacho kiwezekani. Ni goli ambalo alitumia akili, ni mchezaji mwenye akili akatumia akili.
Unastahili, kuna mtu unahisi kuna mtu anastahili kuwajibika kwenye uongozi labda kwa hichi kinachoendelea?
Mimi nahisi kwamba kila kinachofanyika hapa Simba au wachezaji wa Simba kila mtu anajua. Kwa hiyo kikubwa tu viongozi wakae wajue wapi tunapokosea na wapi natakiwa tuende sawa. Basi ndio hilo.